Tunataka tulizungumzie nini mafuhumu ya bid'a katika sharia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia vipi katika hadithi yake, na maulama wamelifahamu vipi swala hili la bid'a. Na siko hapa kwa ajili ya kutetea upande wala kwa ajili ya kuhujumu upande mwingine. Siko hapa kumwambia asiyesoma maulidi asome ama anayesoma awache kusoma. Siko hapa kwa hilo, wala siko hapa kuitetea nafsi. Tuko hapa tujaribu kuzima baadhi ya moto ambao kwamba umewaka kwa miaka mingi katika mujitamaati za Kiislamu, ili kila mmoja ajue nini mafahim ama ni zipi mafahim ambazo kwamba wamezitaja maulama kuhusu swala kama hili, kisha kila mmoja ampe udhuru mwenzake, ajue kila mmoja kuwa mwenzake nyuma yake kuna ulama wakubwa ambao kwamba wanategemewa katika umma kama huu. Bid'a ni neno la Kiarabu, na kabla ya kuhukumia kitu kuwa ni bid'a kuna dharura ujue nini maana ya neno bid'a. Ukiulizwa bid'a nini ukasema bid'a ni bid'a, utakuwa bado hujaarifisha. Kwa hivyo bid'a katika lugha ya Kiarabu ni kuja na jambo jipya ambalo kwamba halina mfano wa kabla. Mwenyezi Mungu anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, badi'us samawati wal ard. Anajisifu kuwa yeye ni badi'us samawati wal ard. Yeye ndiye aliyevumbua mbingu na ardhi. Yani kabla ya Mwenyezi Mungu kuziumba mbingu na ardhi ilikuwa hakuna mbingu na ardhi. Mara ya kwanza kuletwa imeletwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu anasema qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Waambie ewe Muhammad, ma kuntu bid'an min ar-rusul. Sijakuwa wa kwanza katika mitume. Yani kuna wale ambao kwamba wamenitangulia mimi, sikuwa mimi ni wa kwanza kutumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama bid'a katika sharia maulama wamearifisha kwa taarifu mbalimbali, lakini taarifu nzuri ni taarifu ya al-Imam Shatibi katika al-I'tisam na al-Muwafaqat. Anasema al-Imam Shatibi katika kuiarifisha bid'a, asema tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi sharia. Bid'a ni njia katika dini, ni jambo ambalo kwamba limeletwa katika dini. Kwa hivyo jambo lililoletwa katika dunia, haya mambo ambayo kwamba kila siku tunayaona mapya mapya, haihesabiki ni bid'a katika sheria. Kilugha utaita ni bid'a kwa sababu ni vitu vipya, lakini kisheria haviitwi ni bid'a. Kwa hivyo tariqa fi dini, kwanza iwe ni katika dini, mukhtaraa ambayo kwamba imeletwa ni mara ya kwanza, tudahi sharia, inapingana na sheria. Kwa hivyo ili jambo liwe ni bid'a katika sharia lahitajia masharti matatu. Jambo la kwanza liwe ni jambo limezushwa, limeanzishwa kwa upya. Jambo la pili liwe ni katika dini, sio katika dunia. Jambo la tatu mudahat ash-sharia, liwe litapingana na sharia. Haya ni masharti matatu ambayo kwamba tunayapata katika taarifu kama hii, na ndio ni yale yale ambayo kwamba ameyataja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake aliposema, man ahdatha, atakayezusha, umeleta jambo jipya, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, yani katika dini, si katika dunia, ma laysa minhu, ambayo kwamba sio kutokamana na dini, halina mafungamano na dini, yani halina asli, lina khalifiana na dini. Yale yale masharti matatu ambayo kwamba ama dhawabi tatu ambazo kwamba amezitaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake.